Naomba mtafiti tutatoa mfano. Kwa hiyo huwa hatukati tamaa kwa sababu kuna yanayofanyiwa kazi, lakini kuna yanayofanywa kazi nusu, kuna yanayofanya kazi robo, kuna ambao hawafanyiwi kazi kabisa. Kwa hiyo zote hizo zipo. Dr. Helen Kijo Bisimba, tunatokaje hapo? Tunatokaje hapo? Ni swali ambalo ni zito. Tunatokaje hapo? Sisi tunashauri vile vyanzo vya machafuko ya mwaka jana vyote vifanyiwe kazi. Vikifanyiwa kazi itasaidia kutoka. Kwa mfano, kulikuwa kuna malalamiko watu mpaka wakatoka barabarani kwenda kuandamana, maanake walikuwa na vitu ambavyo vimewakwaza. Walikuwa na vitu ambavyo vinawafanya watoke barabarani. Walikuwa na malalamiko ambayo hayajapona. Kwa hiyo yale tusipoyaponyesha watatoka tena siku nyingine. Tukisema tu nyamazeni, hali iko shwari, tukanyamazisha, hali iko shwari jamani, hali iko shwari, tukatumia nguvu nyingi kuwanyamazisha, haisaidii. Wasikilize wale watu, tusikilize hoja zao, zifanyiwe kazi. Najua kuna tume ambayo ilikuwa imeundwa kwa ajili ya kusikiliza, ambao hatujapata ripoti yake, imeahirishwa muda, imeahirishwa tena. Na yapo pia hata tume tena kuna watu ambao walikuwa hawaiamini, hawaamini ile composition yake, muundo wa ile tume hawaiamini. Tume isikilizwe inasemaje, lakini pia hata wale ambao hawaiamini tume na wenyewe wasikilizwe, kwa nini hamuiamini? Yaani tukisikilizwa wananchi itasaidia sana kuleta kutoka kwenye mkwamo tuliopo. Lakini kitu kingine, bado kuna sheria nyingi kandamizi ambazo zinalalamikiwa. Hizi sheria zibadilishwe, ikiwemo sheria mama ambayo ni katiba. Sheria mama ni katiba, ikirekebishwa, ikarekebishwa na sheria zingine ambazo zinaonyesha kwamba ni kandamizi, itasaidia kwa kiasi kikubwa. Ukisoma ripoti yetu ya haki za binadamu tumeweka kila sheria ambayo unataka irekebishwe, kila sheria tumeweka. Na tumekuwa tukifanya uchechemuzi wa sheria ambazo tunaona kwamba zina madhara kwa wananchi, hasa zinazohusiana na hali ya kisiasa na kiraia. Kwa hiyo hayo yakifanyika itasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kutoka kwenye mkwamo. Kikitibiwa, chanzo tu kikitibiwa, maana tutapata suluhisho la moja kwa moja. Tukitibu matokeo, ni kama mtoto ana homa au mtu una homa ukanywa tu Panadol, umetibu matokeo, lakini hujatibu labda una malaria, hujatibu labda una changamoto nyingine ambayo inakufanya upate hiyo homa. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa watu wa kutibu homa, meza Panadol, funika funika funika, funika funika, homa inashuka, lakini ugonjwa haujatoka. Kwa hiyo tukitibu chanzo, nadhani ugonjwa utatoka na tutafika mbali. Ni yanawezekana kufanyiwa kazi. Ndio maana nimesema hapo awali kwamba kuna yale ambayo tayari yalishakuwa kufanyiwa kazi, kuna yale ambayo hayajafanywa kazi kutokana tu na kwamba hakuna utashi wa kisiasa. Lakini ikiwa kuna utashi wa kisiasa inawezekana kabisa kufanyiwa kazi. Kwa hiyo sisi tumejipanga, kila pendekezo tumeyagawanya mapendekezo na huwa tunayagawana kama watendaji hapa. Kuna wanaofanya kwenye haki za walaji, basi watashughulikia masuala ya walaji. Kuna wanaofanya haki za kisiasa na kiraia, wale wachechemuzi kule Dodoma watafanya uchechemuzi kule kule Dodoma kwenye watu wa maamuzi. Kuna wale wanaotoa msaada wa kisheria kwenye masuala ya ufikiwaji wa haki, access to justice, watafanya. Kuna wanaofanya haki za wanawake watafuatilia. Kuna wanaofanya haki za watoto watafuatilia. Kwa hiyo huwa tunagawana kwa sababu tuna vitengo mbalimbali vya hizi haki. Kila haki sisi ina kitengo chake. Kwa hiyo tutajipanga, tunafuatilia kufanya uchechemuzi iweze kubadilika. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Lakini tunawasihi pia na nyinyi, huwa tunatoa elimu kwa umma, kwenye elimu kwa umma, basi tunapotoa vile mtusaidie pia kwenye jamii kuweza kufuatilia. Kwa sababu peke yetu hatuwezi. LHRC ni moja, lakini Tanzania ni kubwa sana. Hatuwezi kufika kila mahali na kumfikia kila mtu. Kwa hiyo mkitusaidia nyinyi inawezekana tukafika mbali zaidi. Asante sana.
Afrika Mashariki, na mwaka 2019 ilitoka hukumu ambayo ilielezea wazi kwamba kuna vifungu 16 kwenye sheria hiyo ambavyo vinakinzana na mkataba unaoanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki, na vifungu hivyo virekebishwe, na tuliendelea kufanyia kazi, kufuatilia. Hatimaye marekebisho ya sheria yalifanywa, lakini ni vifungu vitano tu kati ya hivyo 16 ambavyo vilirekebishwa, sawa na asilimia 31. Kwa hiyo utaona upande wa hizi haki za kiraia na kisiasa, kasi ya marekebisho imekuwa ndogo. Mfano mwingine mzuri ni sheria za uchaguzi tatu zile, ikiwemo uchaguzi wa rais na wabunge zilizotoka hapa juzi juzi. Zimefanya marekebisho machache, na mojawapo ya vitu chanya tulivyoviona ni kutambua ukatili dhidi ya Ya wanawake katika siasa na wanawake wanaoshiriki kwenye uchaguzi, kutambua aina hiyo ya ukatili kama kosa la jinai na iweze kuchukuliwa hatua. Lakini sasa kuna masuala mengine kama nilivyosema, ikiwemo kupinga matokeo ya rais mahakamani, swala la mgombea binafsi bado hajafanyiwa kazi kwenye sheria hizo. Kwa hiyo kuna baadhi ya sheria zinafanyiwa kazi. Mapendekezo mengi ambayo yanafanyiwa kazi walao ni upande wa haki za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Lakini huku kwenye haki za kiraia na kisiasa bado tunahitaji nguvu zaidi ili kuweza kuziboresha. Na ndio maana ukiukwaji mwingi unatokea ni wa haki za kiraia na kisiasa, ikiwemo haki ya kuishi, haki ya kuwa huru na salama, uhuru wa kukusanyika, uhuru wa kujumuika, pamoja na uhuru wa kujieleza. Kuna swali lingine ambalo halijajibiwa. Nini tunaweza tukafanya? Nini? Death penalty. Hilo nililielezea kwamba tutaliangazia kwenye ripoti ya mwaka huu. Tunazo takwimu lakini hazijawekwa kwenye ripoti ya mwaka huu. Nini tunaweza tukafanya? Ni sote tufanye. Natamani tuondoke kwenye nini LHRC ifanye, bali sote tufanye. Kwa sababu ukifanya LHRC peke yake itaonekana hii ni ajenda ya LHRC, si ndio? Lakini ni ajenda yetu sote. Wajibu wa kulinda na kukuza haki za binadamu ni wajibu wetu sote. Kwa wewe ukifanya na mimi nitapata nguvu ya kufanya. Tukifanya kwa pamoja ndipo tutaonekana kweli tuna nia ya kutatua changamoto fulani. Sionekane hii ni ajenda ya mtu mmoja. Ya, nadhani ya tunatokaje hapa limeshaelezewa. Na kwenye mawasilisho nilielezea wadau wanaamini nini kifanyike ili tuweze kutoka hapa. Kwanza kabisa lazima kuwe kuna uchunguzi huru, lakini pia lazima kuwe kuna uwajibikaji kama mojawapo ya nguzo muhimu za haki za binadamu. Baada ya hapo ndo tunaweza kwenda kwenye hatua zinazofuata ikiwemo maridhiano. Asante.